Nabi salamun alayka, ya Rasuli salamun alayka, ya Nabi salamun alayka, ya Rasuli salamun alayka, ya Habibi salamun alayka, salawatullahi alayka, ya Habibi salam alayka.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi a'azzana bil Islam. Man takallama sami'a Allahu nutqa, wa man sakata alima sirra, wa man 'asha fa alayhi rizqu, wa man mata fa ilayhi munqalabuhu, la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latiful khabir. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ya ikhwatal iman, fa inna ahsanal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar, fa na'udhu billahi min dhalik. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani simfikie kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, leo tena katika darasa letu tunaendelea na msisitizo ama tunaendelea na mada yetu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kutokumjua Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo lina matatizo sana, lakini kumjua Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo ni la kimsingi kwa kila kiumbe. Lazima amjue Muumba, lazima umjue yule ambaye aliumba mbingu na ardhi, lazima ujue aliyekuumba ni yupi. Anatueleza yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi ya kwamba fa'arifuni kabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. Anatueleza kwamba nijueni mimi Mwenyezi Mungu kabla ya kuniabudu. Lazima kwanza mnijue mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabla kumwabudu Mwenyezi Mungu lazima kwanza unamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. Anatueleza kwamba ikiwa kama bado hamjanijua, ikiwa kama hamnijui mimi Mwenyezi Mungu, vipi mnaniabudu? Hili ni jambo la kwanza ambalo Mola wetu anatutaka tumjue kwanza yeye kabla hatujamwabudu. Na kama hatumjui Allah, vipi tunamwabudu huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mwanadamu anafikiriaje kumwabudu Mwenyezi Mungu na ile hali hamfahamu? Tatizo iliyoko leo, kuna baadhi ya watu wengi sana wanajaribu kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini hawajabahatika kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana sharti ya kwanza mtu kuwa Muislamu sio sala. Mtu aje hapa aseme wewe dini gani? Sasa mimi Mroma. Ah, unataka kuwa Muislamu? Aseme sali rakaa mbili hapa, ukimaliza tayari wewe Muislamu. Ule mtu japo asali rakaa 100 hana bado hajapata sifa kuwa Muislamu. Mtu hawezi kuwa Muislamu kwa sababu ya kufunga. Tuko katika mwezi mtukufu Ramadhani, wewe unataka kusilimu, asema unataka kuwa Muislamu, asema dini gani? Sasa Anglikana. Ukifunga na wewe Ramadhani tu, ukifuturu tayari wewe Muislamu. Ule mtu japo afunge miaka 40,000 bado hajapata sifa kuwa Muislamu. Mtu hawezi kuwa Muislamu kwa sababu ya kutoa. Tuna ujenzi wa msikiti, madrasa, ukichangia tu tayari umeshajiunga na Uislamu. Ule mtu japo ajenge Tanzania yote nzima iwe ni misikiti, ule mtu bado hajapata sifa kuwa Muislamu, hajawa Muislamu. Wala mtu hawezi kuwa Muislamu kwa sababu ya kwenda hija. Tuna makampuni yanasafirisha watu kwenda hija. Wewe ukijiandikisha, ukienda hija, ukirudi tayari utakuwa umeshajiunga na Uislamu. Ule mtu japo asafiri umri wake wote mzima bado hajapata sifa kuwa Muislamu. Sharti ya kwanza ili mtu awe Muislamu ni atamke kwanza shahada. Hii Shahada ni kumfahamisha ule mwanadamu amjue Mungu ni nani. Baada ya kumjua Allah pia amkubali Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndio sala nafata, zaka, saumu, hija. Lakini cha kwanza ni kumjua kwanza Allah kabla ya kumwabudu. Ndugu zangu wa Kiislamu, kumjua Mwenyezi Mungu kuna tabaka nyingi sana. Lakini tuchukulie kwa mukhtasari usia ambao Mola wetu, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukichukulia Kisatul Miraj hapa utaona jinsi gani kwanza ukimjua Mwenyezi Mungu utajua na ukubwa wake na uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ma usnida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Baitul Muqaddas, alipopelekwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani alikuwa na safari mbili. Safari moja inaitwa Isra, safari ya pili inaitwa Mi'raj. Ni safari mbili mtume alifanya kwa usiku mmoja. Isra ni safari ya kutoka Mecca mpaka Baitul Muqaddas. Hiyo safari ya kutembea ardhini ndio inaitwa Isra. Mi'raj ni safari ya kutoka ardhini kwenda juu ya mbingu. Ni safari mbili mtume alifanya kwa usiku mmoja. Nabii akapelekwa kwa ule ule usiku mmoja, akarudishwa, akawa yeye amepambazukiwa alfajiri. Mtume amekaa kwenye Alkaaba huku akifikiria vipi ataanza kuwazungumza Makuraishi. Wamarna alaihim Abu Jahl ibn Hisham. Abu Jahl ibn Hisham akawa anapita, akamkuta mtume kakaa kimya, akamuuliza mtume, wa hal andaka shay'u ya Muhammad, una jambo? Mbona nakuona unakaa kimya kama mtu mwenye kuwa na jambo fulani? Faqala naam, sasa ndio nina jambo. Mahu, jambo gani ambalo nalo? Mtume akasema, usiku wa kuamkia leo mimi nilikuwa safari. Wapi? Nilitoka hapa mpaka Baitul Muqaddas Palestina. Asema ndio. Kwani na kurudi? Asema ndio. Tulilala na wewe alfajiri inakukuta bado uko hapa katika mji wa Maka. Asema ndio. Abu Jahl ibn Hisham akaona nikimpinga huyu jamaa wende hizi habari anaweza kushindwa kuzungumza katikati ya watu. Akamuuliza Mtume, hebu haya maneno haya unaonieleza, nikiwaita watu wako unaweza ukaeleza habari hizi katikati ya watu kweli? Nabii akamweleza Abu Jahl ibn Hisham ya kwamba hakuna wasiwasi, nenda kawaite wote, mimi nitaeleza habari hizi. Abu Jahl ibn Hisham akaenda kukusanya makabila zote za Kikureishi zilizokuwa katika mji wa Maka, akawaleta mbele ya bwana Mtume. Alipofika akamweleza Mtume kwamba hadithu min hadathani, hebu uwazungumze yale ulionizungumzia mimi. Mtume akawaeleza watu kwamba jamani, mimi usiku wa kuamkia leo mwenzenu nilikuwa safari. Safari asema wapi? Nilitoka hapa mpaka Baitul Muqaddas Palestina. Asema ndio. Kwenda na kurudi? Asema ndio. Tulilala na wewe alfajiri na kukuta bado uko hapa katika mji wa Maka. Asema ndio. Bado nabii hajasema habari ya mbingu. Na ndio hapa baadhi ya nchi na sehemu mbalimbali duniani, kutokana na mtume kuanza kuzungumza habari hizi kwa kukusanya watu, ndio utaona katika mwezi wa Rajabu watu wanazungumziana, wanakusanyana, wanaanza kuzungumzia Kisatul Miraj, wanaanza kusomeana habari za Miraji, kwa sababu alikusanyiwa Nabii Muhammad sallam na yeye akaanza kuwasomea watu. Na sisi tukiweza kukusanya, si kwamba kwa kuwa mtume yeye hakuwalazimisha watu wala hakuwakusanya watu walivyokusanyika, kitendo cha mtume kukubali ya kwamba watu wakusanyike ili awasomee, na sisi hakuna ubaya wowote wa sisi kukusanyana kwa ajili ya kuweza kuisoma Miraji. Wale watu baada ya kumsikia bwana mtume anasema habari kama hizi, miongoni mwao wakawa wanapiga viganja vyao na kupiga kwenye midomo yao kwa kumkadhibisha Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wengineo wakawa wanachukua mikono yao wakawa wanaweka juu ya vichwa vyao na kusema kwamba hatujapata mtu mwongo mfano wa Muhammad, huyu ni wa kwanza duniani. Kwa sababu gani? Anawaeleza vitu ambavyo vinazidia akili zao. Kwa sababu kuna ilmu nyingine ukimpa mtu inamzidia akili yake. Ndio maana unaona shuleni kuna nasari, kuna primary, kuna sekondari na kuna chuo. Yani inatokana na akili ya mtu. Na bado watu hawa walikuwa hawajamjua Mwenyezi Mungu, pia bado walikuwa hawajamfahamu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Akawa mtu mmoja katika washirikina Eleza watu ya kwamba anna a'lamu nasi bi Baitul Muqaddas, mimi ni katika watu wajuzi wenye kujua vizuri ule msikiti wa Baitul Muqaddas. Acheni nikampe maswali Muhammad, majibu atakayoyatoa yule jamaa tawathibitisheni kwamba alifika au ni muongo. Mshirikina akafika mbele ya bwana Mtume akamweleza Mtume kwamba ya Muhammad, ya Muhammad, siflana Baitul Muqaddas hayatuhu wa kulduhu min aljabal, hebu tusifie vipi uliona ule msikiti wa Baitul Muqaddas, hali ya mjengo wa msikiti huo, kama kweli ulifika ndani ya msikiti wa Baitul Muqaddas. Hebu tueleze msikiti huo wa Baitul Muqaddas una milango mingapi, una madirisha mangapi, rangi ya milango, rangi ya madirisha, na kiasi msikiti huo unavyojikurubisha na mlima. Ndugu zangu wa Kiislamu, nabii alipokwenda hakushughulikia hayo. Ni kama vile mimi ukiniuliza kwamba leo adhuhuri, leo adhuhuri ulikuwa wapi shekhe? Sasa nilikuwa msikiti wa Kichangani. Kichangani asema, we muongo. Sasa kweli Kichangani ndo adhuhuri nimesali hapo Kichangani? Asema kama kweli umesali msikiti wa Kichangani, hebu tueleze huu msikiti wa Kichangani, ule msikiti wa Kichangani una milango mingapi? Una madirisha mangapi? Rangi ya milango. Sasa mimi nilikuja kuhesabu hapa milango na madirisha au nilikuja kumwabudu Allah niondoke? Mwenyewe ukiniuliza milango na madirisha hapa sijui ni ngapi, hebu itanisaidia mimi kitu gani kuhesabu milango na madirisha? Na mtume alivyokwenda hakushughulikia kuhesabu milango na madirisha, itamsaidia kitu gani Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukataa kumhuzunisha nabii wake, farufi aliyal bait, Mtume anatueleza kwamba nikainuliwa nyumba nzima ya Baitul Muqaddas, nikawa naiona nyumba kanadhara ahadukum ila baitihi, mfano wa mtu mwenye kutizama kwenye nyumba yake. Namsifia huyo mshirikina na wale watu wote, ila hali natizama kwa macho yangu naoneshwa Baitul Muqaddas yote nzima, na hakuna mwingine aliona isipokuwa peke yangu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Isipokuwa peke yake nabii mwenyewe ndo anaona Baitul Muqaddas yote nzima. Na mtume akaanza kuwahadithia Baitul Muqaddas ina milango kadhaa, ina madirisha kadhaa, rangi ya milango, rangi ya madirisha, na kiasi ule msikiti unavyojikurubisha na mlima. Ule mshirikina akarudi haraka kwa watu wake akawaeleza kwamba sadaka Muhammad, jambo ambalo Muhammad amelisema ni jambo la ukweli. Makureishi hawakuridhika na majibu hayo. Wakamuuliza mtume ya kwamba kuna msafara wetu ulitoka hapa Maka ulienda Palestina, hebu ule msafara uliuona? Mtume akasema ndio, msafara wenu nimeuona. Hebu lini utaingia hapa? Nabii akaeleza kwamba msafara huu utaingia Jumatano. Wakapiga katika hesabu zao wakaona Jumatano msafara utakuwa bado haujafika. Wakasema katika hili ndio tutaweza kumshikia uongo wake Muhammad. Ilikuwa Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Ilipofika Jumatano asubuhi saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, bado msafara haujaingia, na kila mtu yuko attention, anajua kwamba leo ndo Muhammad kaahidi ya kwamba msafara utaingia, wakati sisi tunajua kwamba si kweli msafara leo hauwezi ukaingia. Jua lilipokuwa linaendelea, wale waliokuwa wakimwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakawa na wasiwasi katika roho zao kuona kwamba kama msafara haukuingia watatuhumiwa ya kwamba wanamfata nabii ambaye muongo. Wakawa na wasiwasi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasali rakaa mbili ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, akamwomba Mwenyezi Mungu, Mola wangu, wewe ndio ulinielekeza na ulinionyesha ule msafara wa hawa jamaa, na niliwaahidi ya kwamba leo Jumatano ndio msafara wao utaingia. E Mwenyezi Mungu, mpaka saa hizi msafara bado haujaingia, na kuomba kwa uwezo wako jalia msafara wao wa jamaa uweze kuingia leo. Riwaya moja inatufahamisha kwamba baada ya mtume kuomba dua hii, papo kwa hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasimamisha jua. Baada ya kulisimamisha jua, msafara wa wale watu mpaka wakati ulipoingia ndipo jua liliendelea tena na harakati zake. Riwaya, kauli nyingine inatueleza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasimamisha akili za watu.
Lakini jua likaendelea katika sistimu yake, wale watu wakaendelea kufanya shughuli zao, wakalala, wakaamka, bado wanajua ni Jumatano saa 9 alasiri. Wanaendelea na shughuli zao, wanalala, wanaamka, bado Jumatano saa 9 alasiri, mpaka wakati msafara ulipoingia, ndipo Mwenyezi Mungu akazindusha akili zao. Mwenye kutoka nje ya mji anajua ni Jumatano, anayeingia pia anajua ni Jumatano saa 9 alasiri. Haya ni katika miujiza ambayo yalifanyika kwa nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wale watu walipoona msafara wao umeingia Jumatano, baada ya Mwenyezi Mungu kufanya muujiza wake wa kusimamisha jua, mpaka jua lilivyosimama, wale watu walivyoingia siku ile wakaamini ya kwamba huyu Muhammad ni mtu wa kweli. Abu Sufyani hakukubali, akenda akachukua mnyama akenda Palestina, akamkuta mfalme Isra, akamweleza Yazan anao kharaja fil haram, mimi nakuja hapa, kuna mtu ameleta madai huko kwetu ya kwamba amekuja amesali ndani ya msikiti wa Baitul Muqaddas. Kwa ule ule usiku mmoja amerudi katika mji wa Maka, ambapo sisi watu wa Maka tunatoka na kipandwa ngamia mwenye kutembea vizuri sana kutoka Maka mpaka Baitul Muqaddas ni safari ya miezi miwili kwenda na kurudi. Sasa huyu jamaa Muhammad anatueleza anakuja kwa usiku mmoja. Hizi habari kidogo huko zinatuchanganya. Hebu tupe kwanza kidogo ufafanuzi. Hizi habari wewe unasemaje mfalme? Mfalme akamjibu Abu Sufyan ya kwamba la anamu hatta aghlika alabwab, mimi huwa silale usiku hata umoja mpaka nihakikishe nimekwisha kufunga milango yote ya Baitul Muqaddas. Lakini kuna usiku mmoja nilijaribu kufunga milango ya Baitul Muqaddas. Baada ya kufunga milango hiyo ukasalia mlango mmoja. Ule mlango nikaenda nikaukokota ili nao niweze kufunga, mlango mmoja ukanizidia, mpaka nikasaidiana na watumishi wangu wa kazi, wakaja tukajaribu kukokota mlango mmoja katika milango ya Baitul Muqaddas, wallahi tulishindwa kuufunga. Akaja mtaalamu mwenye kujua ufundi wa mbao akatueleza kwamba ina hadha albab wakaa alaiha albunyan, mlango huu hauwezi ukafunga, kuna kuta fulani fulani ambao umesegemea mlango, ndio maana umekataa kufunga. Tuache wazi, kesho tutakuja kuangalia nafasi gani tuweze kurekebisha huu mlango. Ukalala wazi. Alfajiri mimi mfalme nilikuwa wa kwanza kufika katika huu msikiti wa Baitul Muqaddas. Nilipofika nikakuta kwato vikanyago vya wanyama wengi. Nafasi manabii wakati wa akhiri zamani walikuwa wanafungia wanyama wao. Nikakuta miguu ya wanyama wengi, nikasema hakuna shaka usiku wa leo kulikuwa ahadi ya manabii ambao walikuja kufanya ibada ndani ya msikiti wa Baitul Muqaddas, ndio maana mlango huu ulikataa kufunga. Nikausogelea ule mlango kwa mkono wangu peke yangu nikaufunga, ambapo usiku mzima mimi na watumishi wangu tulijaribu kufunga.